Jadili swali la mapambazuko ya machweo. Swali lenyewe ni hili: huku ukitolea mfano mwafaka, eleza jinsi ambavyo haki za watoto au vijana zimekiukwa katika hadithi za mapambazuko ya machweo. Tunapata kuwa haki za vijana imekandamizwa wakati vijana kama vile Sai na Dai wamesoma na mwishowe wamekosa kazi. Pili, haki za vijana imekandamizwa wakati Jack anabadilishiwa matokeo yake na kumpa siri. Tatu, jamaa wa babake Fadumo anataka awe kimada wake ili amsaidie kwa malezi ya nduguye. Nne, haki za vijana imekandamizwa wakati Mwakuona ameshawishika na Bi Mtengo kuacha shule. Tano, haki za vijana imekandamizwa wakati Ombati inasemekana kuwa alitazamia kujitajirisha kutokana na mahari ya dadake. Sita, haki za vijana imekandamizwa wakati Fadumo ana ari ya kusoma lakini anakosa mtu wa kumsaidia ili kuendelea na masomo yake. Saba, haki ya vijana imekandamizwa wakati mzee Makutwa anawaajiri vijana wakiwemo Dai na Sai migodini. Hilo ndo tulijadili. Asanteni.
Na hilo ndio tulijadili. Haya, mpigie makofi. Makofi. Mwingine?